Mambo vipi? Assalamu alaikum. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo nimezipokea. Cha msingi ni kwamba kama alivyosema Antonio Nugaz, tuko hapa kwa ajili ya HB Sadaka Boxing Promotions, na tunaposema HB hatumaanishi Handsome Boy wala kitu kingine. Tunahamisha Bwana Hamisi pamoja na Baraka ambao hawa ndio wakurugenzi wakuu wa HB Sadaka Boxing Promotions Limited, ambao imekuja rasmi kuweza kuleta boxing katika level nyingine tofauti nchini Tanzania. Na mimi nawashukuru wao kwa kuweza kunichagua mimi kuwa balozi wao, kwa sababu tuko katika Tanzania hii, lakini vile vile kuna mengi ambayo yanatakiwa yafanywe katika boxing. Wenyewe kwa kuniamini, wanaamini kwamba tunaweza tukafika katika malengo yao kwa kunitumia mimi kuwa kama balozi wao, ambapo mimi mara kwa mara nakuwa ni MC katika au ring announcer, maana MC ni wa harusi, ring announcer katika mapambano tofauti tofauti yanayoendelea nchini Tanzania. Niseme kwamba aliyosema Antonio Nugaz ni sahihi, na katika boxing kuna vitu vitatu vilikuwa vinaongelewa hapa nyuma, hata kina Mlundu wataweza kuwa mashahidi kwangu kwamba Mlundu mnasema siku hizi boxing ni kazi,
Kazi iendelee.
kazi endelevu. Boxing ni biashara, biashara endelevu. Na pia tulikuwa tunazungumza siku nyingi tu kwamba boxing ni utalii. Limesikika hilo, watu wakawa wanajiuliza utalii kivipi? Sasa leo hii tumekuja kukutanisha lami na tairi. Tukisema hivyo ni kwamba lile swala la kusema boxing utalii ndio tunaenda kuliona rasmi likitokea mwezi huu wa 9 mwishoni, kuanzia tarehe 25 hiyo na kwenda kuwa climax yake tarehe 30 kule kanda ya Ziwa au wengine tunapenda kuita Lake Zone. Utalii kivipi? Mnaweza kujiuliza wakati watu wanapigana 1 2 hapa kati chembe kidevu mtu anakaa. Lakini utalii unakuja kutokana na kwamba kule tunakokwenda kuna vitu tunaenda kutizama, wanyama na vivutio vingine vya kiutalii. Lakini bondia pia anawavutia pia watalii, kwa sababu utakwenda kumwona bondia anapigana na wewe umetoka nchi nyingine kuja kwetu, ina maana umefuata utalii katika boxing. Lakini mabondia nao wanaenda kuangalia utalii. Kwa wenyewe kuwa kivutio cha kwa watu na wao kwenda kwenye maeneo ya utalii, ina maana kuna watu pia watavutika, watataka kwenda nao kuweza kufanyaje kutalii pamoja nao. Lakini licha ya hivyo, tunajua ufuatiliaji wa ngumi unavyozidi kukua siku hadi siku. Kwa mantiki hiyo, kuchukua utalii na kuweka kwenye boxing, napo tutaufanya utalii uweze kusonga mbele, kwa sababu tunajua wote, mama yetu ameshatuambia kwamba tunahangaika na utalii wa nchi yetu kwa sababu ni kitu ambacho tumerithi na sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema boxing ifanyaje? Iendelee, na utalii nao ufanyaje?
Uendelee.
Asanteni sana. Tunapotoka Dar es Salaam mpaka Karagwe na Karagwe inakuja mpaka Dar es Salaam, sio mchezo huo. HB Sadaka Boxing Promotions wameamua kufanya kitu kizuri, kwa sababu Karagwe Burigi, kama alivyosema Antonio Nugaz, mabondia wataenda hadi kule na kule kule Burigi. Tunawaahidi kwamba kutakuwa kuna bouts ambazo zitafanyika kule kwa watu ambao ni wa Burigi, na watapata furaha ya kuona bout kama 10 hivi. Lakini hayo Kwame atakuja kuelezea zaidi pamoja na timu nzima. Tutatoka kule Burigi tarehe 25, 26, 27 tutakuwa zetu tukirejea Mwanza. Mnamo tarehe 29 hapo tutafanya face off pamoja na kupima uzito, lakini Rock City Mall itawaka moto siku ya tarehe 30 ambapo mabondia wataenda kuzichapa pale, na kama unavyojua main bout zile au title bout iko moja, lakini kuna undercard za maana, ambapo kuna undercard ya kwanza ya lightweight bout ambayo inakutanisha Francis Miyeyusho, sio mgeni kwetu, jina linaweza kuwa Miyeyusho kama wasiwasi vile jina, lakini akiingia ulingoni mnajua hamna nini, hamna mieyusho, mtu anakula knuckles mwanzo mwisho. Yeye atakuwa anachapana na Saidi Mkola. Lakini vile vile kuna flyweight ambao tunajua kuna kina dada wanapambana vizuri tu. Kuna Kanyange mwenyewe atapigana na Sumai Muki ambaye amekuwa maarufu sana hivi karibuni, sio tu kwenye boxing, lakini pia kujua kwamba anaweza akashona na cherehani. Wewe unajua hilo bwana. Sumai hatari. Kwa anavyochapa tu ulingoni pale kama anawashona hivi. Mtu ndo anapigwa ngumi anakaa. Kwa hiyo haya wote tutaona, lakini main bout tunajua tuna kijana wetu amejipanga sana siku nyingi na bout zake zinakuwa zina raha ukiangalia. Kuna ndondi zingine unaenda kuangalia tu kwa sababu inabidi ufanyaje?
Uangalie, lakini tunajua Fadhili Majiha anavyofanya akiwa ulingoni anajitoa kwa kadri ya uwezo wake. Tutamsikia naye mwenyewe baadaye. Ila yeye anapigana na Mfilipino, eh? Yes. Anaitwa Rosie A. Ila yote haya yasingeweza kufanyika bila maandalizi mazuri kabisa ambayo yamesimamiwa na HB Sadik Boxing Promotions. Lakini tuko nao wengine pia ambao ni wadhamini wameweza kulifanikisha hili mpaka hivi sasa, ambao wamefanya kazi kubwa na wengine bado tunaendelea kuwaambia karibuni. Tunao Robi One Pharmacy ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuliko mtu mwingine yote kuhakikisha kwamba mabondia afya zao zinakaa safi, na tunaona jinsi wanavyozidi kupendeza. Mfano mmoja ambao uko hai, huyu bwana alikuwa nisimtaje, lakini kama anapenya penya kila mahali lazima umtaje. Karim Mandonga alivyoanza na sasa ukimuona unamuona ni bondia ambaye yuko fit kalifiz, ni kwa sababu ya Robi One Pharmacy.
Wajali sana HB Sadik Boxing. Pili, napenda kutoa shukrani zangu kwa mkurugenzi wangu Robi One Pharmacy kwa kuweza kuendelea kutoa huduma kwa ajili ya mabondia kwa upande wa afya. Siwezi kusema mengi, Dr. Hadija tuko pamoja naye amesha yaongelea. Tatu, napenda kuwaasa mabondia. Kwa kawaida yangu huwa sirudi nyuma. Napenda hii shughuli muifanye kama ajira. Tukitoka kanda ya Ziwa msipweteke kusema tumeshakula masamaki tuliwezeka. Turudi Dar es Salaam, tufanye mazoezi gym, tuendelee kufanya kazi kama hizo. Sina mengi ya kuongea, na wakaribisheni kanda ya Ziwa. Mkurugenzi wa HB Sadik Boxing, naomba ingekuwa inawezekana ningetangulia mimi kanda ya Ziwa, munikute kule nimeandalia sehemu ya kufikia. Asanteni sana.
Asante sana, makofi mengi sana kwake. Niwakumbushe tu kwamba swala la afya ni swala muhimu. Hata kule Zanzibar wakati wanarejesha ngumi walisema walizisimamisha kutokana kwa kuwa kuna usimamizi mzuri wa afya, lakini sasa hivi wasimamizi wapo na kama hivyo unavyoona Rubiwana wanafanya kazi nzuri, basi mambo yanakuwa mazuri. Lakini kumbuka kwamba
Sisi HB Sadik Promotion tumekuja katika mtindo wa tofauti kidogo, tumekuja katika mtindo wa kizalendo. Kwa nini tunasema kizalendo? Tunataka kuifanya boxing kuwa biashara, lakini biashara ambayo inazaa fursa zingine zilizomo ndani ya nchi yetu, na tumeona kuanza na utalii. Hii ni episode 1. Tumeanza kanda ya Ziwa. Kwa nini tumeanza kanda ya Ziwa? Boxing kanda ya Ziwa inapendwa, lakini haifanyiki vilivyo. Kwa hiyo ndio maana fight hii tumeamua kuipeleka kule Mwanza ili kuweza kuhamasisha mchezo wa boxing kule, lakini watu wakajua kwamba mabingwa wa Tanzania wapo, kwa sababu wanaonaga kwenye kioo tu. Kwa hiyo wakimuona champion Fadhili Majiha pale live, kesho watahamasika na wataweza kusapoti ngumi, na wale ambao wanapenda kucheza wataamini kweli ngumi inalipa. HB Sadik Promotion tunapatikana Mwanza, lakini tunapatikana nchi zote za SADC kwa shughuli nyingine mbalimbali. Tunadili na masuala ya mazao, tunadili na masuala ya uzalishaji, tunashirikiana na kampuni kama H-Like Kombucha, Unifat na zinginezo ambazo zinapatikana ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kama South Africa, Zambia, Congo, Rwanda. Hivyo tumeamua kujikita kwenye boxing kwa nguvu kweli, kwa sababu tunaamini upeperushaji wa bendera ya Tanzania sio kwa mchezo mmoja tu. Tukichukua michezo yote, tunaona boxing tunaweza kupeperusha kwa haraka sana sana. Hivyo Fadhili Majiha na mabondia wengine wote tunaamini tukishirikiana na sisi HB Boxing Promotion katika ukanda wa SADC tutakuwa lulu nchi yetu ya Tanzania. Huo ndio uzalendo. Royal Tour Boxing itakuwa na ratiba kadhaa kadhaa ili kuleta burudani kwa taifa. Kabla ya kuona ngumi sato, ngumi sangara ndani ya Mwanza na kupitia waandishi wa habari taifa zima na nchi zote zilizopo jirani, tutaingia Burigi siku ya tarehe 26. Kabla ya kwenda Burigi tunakutana siku ya tarehe 24 pale wilayani Karagwe.
Kwa ajili ya kuungana na wananchi na viongozi mbalimbali wa kanda ya Ziwa na wengine wa kitaifa ambao watakuwa wanatoka mikoa mingine. Tunaungana pale kwa pamoja, na siku hiyo kutakuwa na fight ndogo ambao watapigana vijana wa kutoka ukanda ule wa Ziwa, maanake Mwanza, Bukoba pamoja na Shinyanga. Hiyo ndo hamasa yenyewe na ndio madhumuni. Kwa wakati wanapigana pale, kwa mabondia kama wakina Stumai, Chichi Mawe, Said Mkola wakiwa wanahamasisha wale vijana, vijana watapata moral zaidi, na nafikiri ni njia sahihi ya ukuzaji wa boxing kwa kushirikiana na masuala haya kama ya utalii. Kwa pale tutaondoka na kijiji chetu siku inayofuata tarehe 26 kuelekea Burigi Chato. Kwa hiyo mabondia watakula bata kule msituni, yaani zoezi, alafu unamwangalia simba. Kwa hiyo naamini mabondia watakuwa na power kama simba, ile nguvu ya mamba kubirigita pale kwenye maji, kwa sababu Burigi ina ziwa moja zuri sana na inahifadhi mamba. Wale mamba wale binadamu wanakula samaki tu kule. Kwa hiyo tusiogope na tuhudhurie pamoja. Kwa ile nguvu ya mamba kwenye maji, sio umaji eh? Mkoa wa Kagera ukisema maji ni shida kidogo. Kwa hiyo nguvu ya mamba mabondia wetu nafikiri wataichukua pale, na yule Filipino najua atagaragazwa, naamini hivyo. Kwa hiyo tukitoka Burigi asubuhi, baada ya breakfast tunapata supu ya sato na sangala fresh kabisa kutoka ziwani pale. Hatutokula swala, hairuhusiwi. Tutaingia Mwanza kuendelea na ratiba zingine na fight yetu kuwa kabambe kabisa au muru wa burudani. Kwa hiyo hayo ndo madhumuni ya HB.